Tunampenda tu, tupo nyuma yake, na mwaka huu tunahakikisha tukusei.
Uko miongoni mwa ambao utakaenda kumpa kura?
Hilo swala la kawaida, haina ubishi. Kwa majina mimi naitwa Nasri Salumu, mimi ni member kwenye Nyamonge Sports, lakini pia ni mkurugenzi wa Miujiza TV, na lengo kubwa hasa la kukutana hapa leo kwenye viwanja hivi vya Azam Complex ni kuhusiana na kudonate ama kusupport ndugu zetu walemavu. Baada ya kutuma email, tukaamua sisi kama Nyamonge, kwa sababu ni taasisi ambayo tunajihusisha na vitu mbalimbali, especially masuala ya michezo, tuko na sisi tuweke mchango wetu kwa ndugu zetu.
Wewe kama mkurugenzi wa Miujiza TV, hiki ambacho umekifanya leo unahisi itakuwa ni mwendelezo, utaishia leo leo?
Of course huu ni mwendelezo, na ni mwendelezo kwa sababu tumefanya mengi, nadhani mnafahamu tumeandaa mabonanza mbalimbali, lakini pia tumesapoti taasisi ama watu mbalimbali ambao wenye uhitaji, na tunakaribisha pia milango hiyo, lakini hatuishii hapo. Tuna mabonanza tunayafanya, na lengo kuu la kufanya hivi ni kuhusiana, ni kwa sababu pia ya kuchangia ama kuonyesha kwamba tupo tayari pia kuisaidia serikali, kusaidia nguvu ama uwezo na vitu vingine mbalimbali.
Mnachokifanya mnaunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara wa kusaidia watu wenye ulemavu na nyinyi pia mnamuunga mkono. Lakini vipi, mna ombi gani kwa upande wa rais ikiwa yeye ndio kinara wa kuwasaidia watu wenye ulemavu, lakini pia nyinyi mnamuunga mkono? Nini ombi lenu kwake?
Kwanza tunashukuru kwa jitihada zake na tunafurahia uongozi wake, na kiukweli miongoni mwa wanawake bora ambao hawakuwahi kutokea kwenye nchi yetu, especially kwenye swala hilo la uongozi. Wengi nadhani walikuwa hawakuamini, lakini leo hii amewaaminisha kwa vitendo, si kwa maneno. Na kwa kuonyesha hilo, kwenye taasisi ya Nyamonge Sports tumeamua kweli kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza nguvu kwenye sehemu ambazo tunaona kabisa na sisi ni sehemu ambayo tunaweza tukaweza kuparticipate, basi tuna participate. Na hii lengo ni kubwa, ni kwanza taasisi yetu kufika mbali, lakini pia Mheshimiwa Rais pia na serikali kwa ujumla kutuona na kujua kwamba kuna Nyamonge Sports. Kwa hivyo na vitu mbalimbali na sisi kupata kupitia taasisi yetu.
Mbali na hivyo, licha ya kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni kuhusiana na Mheshimiwa Rais, wengi wamekuwa wakimsema, wengine wamesema vibaya, wengine wanamsema vizuri. Ninyi kama Nyamonge FC mnamuona rais ni rais wa namna gani?
Huwezi kukubalika kwanza na kila mtu, kwa sababu hata manabii tunajua manabii, mitume imepigwa mawe, lakini ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio aliwaleta duniani kwa ajili ya kuwakomboa watu wengine. Kwa hiyo hata kiongozi Dr. Samia Suluhu Hassan amewagusa wengi, tena hata mmoja mmoja ukiangalia amewagusa wengi sana. Tunajua na si swala la kutumia nguvu kuelezea vitu ambavyo amevifanya, tunaona kwa macho tu. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea watu ambao wanampinga, kwa sababu pia na wao wanatumia upeo wao kuangalia, lakini pia wengine wanafanya makusudi tu kwa lengo la kumchafua. Isipokuwa sisi kama Nyamonge Sports tunahakikisha tuko naye sambamba kuhakikisha kwamba mwaka huu uchaguzi unaofuata huu, maana yake mitano tena mama.
Unaambiwa ukifanya vizuri sio kila mtu atakusifia na sio kila mtu atakupenda. Kuna wengine watakuponda na kuna wengine watakusifia. Una neno gani kwa watu ambao wanamchafua mama kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni?
Sawa. Naam,
Unaambiwa ukifanya kitu kizuri sio kila mtu atakupenda. Kuna baadhi watakupenda na kuna baadhi watakuchukia. Kwa hawa ambao wamekuwa wakimuongelea vibaya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, una neno gani kwao?
mimi niwaambie waache hizo, kwa sababu unajua kujenga nchi, nchi haijengwi na mtu mmoja. Kwa hivyo kama ikiwa wewe ni mwananchi ama kiongozi unaamua kumwataki ama kumkosoa rais, ikiwa wewe mwenyewe una mchango, unatakiwa wewe mwenyewe pia uwe sehemu ya kuichangia nchi kuwa imara, nchi ipatikane amani na maendeleo pia. Unakaa kumwataki Mheshimiwa Rais, mimi naona waache tu hivyo vitu kwa sababu havina maana. Nchi haijengwi tu na mtu mmoja. Nchi inajengwa na wote wa Tanzania kwa ujumla. Ndio maana tunaona sisi raia tunalipa kodi na nini na vitu kama hivyo kwa lengo la kujenga nchi yetu. Kwa hiyo miongoni mwa vijana ambao wanafanya hayo mambo, ama kuna watu, kama kuna watu wanafanya hayo, waache tu hayo mambo, kwa sababu tunaona hata kwa macho. Na unajua kuna vitu vingine sio vya kutumia nguvu sana. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana kwenye nchi, wote tunafahamu. Kwa hivyo mimi ni washauri hao vijana ama ni washauri hao watu, kama wapo wanafanya hayo mambo, waache hayo mambo, kwa sababu tunajua mwingine anaweza kufanya mambo kwa faida yake mwenyewe binafsi, mwingine pia anaweza akafanya mambo kwa kuiga, mwingine anaweza akatumwa. Kwa hiyo waache kufanya hayo mambo, tuendelee kushikamana umoja wetu, tuendelee kuitunza amani ambayo tumeachiwa na wazee wetu waliopita huko.
Umempa maua mengi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, toa neno moja basi kwake.
Tunampenda tu, tupo nyuma yake, na mwaka huu tunahakikisha tukosei.
Uko miongoni mwa ambao utakaenda kumpa kura?
Hilo swala la kawaida, haina ubishi.
Okay, sawa. Hiki ambacho mnakifanya, mnaunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipi kwenye upande wa watu wenye ulemavu, mnawapata vipi? Mnawatafuta au wao ndo wanawatafuta?
Wapo ambao tunawatafuta, lakini wapo ambao wanatutafuta, kwa sababu tunapoandaa mabonanza mara nyingi watu wanakuwa wakiitika, kwa hiyo wanakuja watu mbalimbali, kuna watu wanapenda tunachokifanya. Kwa hiyo wapo ambao tunawatafuta, lakini wapo ambao wanaotutafuta.
Hiki ambacho mnakifanya, labda kwa upande wao wanatumia, kuna gharama yoyote kwa yaani kuna kiingilio kwa mtu mwenye ulemavu kuweza kujiunga na ninyi au ni bure?
Hapana, hatukuwahi kuweka kiingilio. Sijajua kwa siku za baadaye, lakini hatukuwahi kuweka kiingilio kwa sababu tunajua watu wenye ulemavu wengi ni watu ambao wenye hali ya chini. Kwa hivyo na lengo letu si ni kuwagusa moja kwa moja. Sasa kikweli hatukuwahi kufikiria hilo, na sijajua kwa baadaye, ila hatukuwahi kufikiria hilo na hatukuwahi kuweka kiingilio.
Kuna watu wengi wanawatizama, inawezekana wengine wakawa ni baadhi ya wadau, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki ambacho mnakifanya, mnaunga juhudi zao. Mna ombi gani kwa wadau mbalimbali, lakini pia kwa upande wa serikali inayoongozwa na Jemedari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nini ombi lenu kwao?
Tunaomba wajitokeze, tunaomba watu wenye uwezo, tunaomba watu ambao wenye dhamana basi wajitokeze kwa lengo la kuwasapoti maskini, kuwasapoti watu wenye ambao wasiokuwa na uwezo, kwa sababu wote sisi ni Watanzania na wote sisi tupo kwenye nchi moja. Kwa hiyo ombi letu sisi ni kuomba tu wajitokeze na kuomba wawashike mkono wenye uhitaji.